Sawa, Momo, tukiachana na hao Simba sasa tunarejea nyumbani ambapo tarehe 24 Jumamosi Young Africans naye anamkaribisha CR Belouizdad. Watu wanasema kwamba kama aliweza kupapatuana na Ahly hapa, kwa nini Belouizdad ashindane nao? Tueleze namna ambavyo unaitazama mechi hii. Young Africans akihitaji alama tatu nyumbani kabla ya kwenda kumaliza shughuli kule ugenini dhidi ya Ahly. Kundi ukilitazama, kila mtu ana nafasi, sio wa kwanza sio wa mwisho. Wanasema kundi dume hasa.
Yani maana yake hapa sasa Yanga hapa ndo muda wa kudhihirisha ukubwa wake. Unajua kuna wakati ukishakuwa mtemi wa mtaa, watu wanatamani pia wasikie umempiga mtu mwingine mtaa mwingine.
Hapa nyumbani anapiga pia.
Kwamba anaona jamaa sasa kweli huyu jamaa mtemi. Kampiga mtu Mbagala, ushafahamu vizuri. Lakini ikiwa unapiga watu hapa, afu Mbagala umedunda tu, huyu hana lolote atuonea sie tu wanyonge. Ushafahamu vizuri. Sasa hapa Yanga ndio mechi ambazo za kuonesha ubora wao. Kama ile heshima walikuwa wanaipata Simba kutokana na hatua kama hizi. Hatua zipi? Hatua ambazo watu wanaona kwamba wanakukatia tamaa, kwa hapa ni ngumu. Sasa wewe kuonesha inawezekana. Moja kuonesha inawezekana, Yanga si kushinda. Yaani mechi hii wa Yanga ni si ushindi tu peke yake ndio inatosha kwa pointi tatu. Ni ushindi wa magoli mengi pia ndio utakaowafaa zaidi. Yaani utakaotoa katika pressure. Kwa maana gani? Ataposhinda goli moja ama mbili itampa wakati mgumu atapokuja kuiana pointi na Belouizdad. Sababu mpaka sasa hivi tunamtoa Al Ahly katika ushindani wa nafasi ya pili. Ahly tunampa nafasi ya kwanza kwa sababu ana advantage hiyo ya mechi ya nyumbani. Kwa advantage ya Yanga mechi ya nyumbani ni hii. Shaba mzuri na mpira wa Kiafrika kila mtu anatakiwa atumie vyema nafasi ya nyumbani kwake. Na maana ukishindwa kutumia nyumbani kwako vyema utakupa wakati mgumu wa mechi zinazofuata. So Yanga ahakikishe kwamba anamaliza ugenini dhidi ya Al Ahly ambaye naye hana pointi nyingi, naye hayupo kwenye hatua kwamba ya qualify, naye anahitaji kuqualify. Kwa hiyo tegemea sasa mechi ipi itakayomdondokea ili aweze kuqualify. Mawili, either iwe ya Medeama jana ama ya nyumbani kwake. Upo vizuri hapo? Na ukiangalia hapo Wydad yani Al Ahly naye anataka apate pointi 4 tu ili asonge zake mbele. Sasa maana sasa Yanga mpinzani wake mkubwa ambaye sasa atakayemzuia Yanga kutoka na robo finali ni Belouizdad. Kwa sababu gani? Mpaka sasa hivi ana pointi sawa. Kisha mfanya Yanga ya watatu, Belouizdad ayo ngapi wa pili. Ukija kwenye goal difference ana goli mbili adaiwi Belouizdad. Yanga hana goli, make adai wala adaiwi. Lakini ukija za kisheria ya CAF Champions League mara nyingi waangalii goal difference, wanaangalia head to head mlipokutana. Kwa ukija head to head Yanga na Belouizdad, Yanga alifungwa goli tatu. Lakini head to head haifanyi kazi kwenye mechi ya mwanzo. Utafahamu vizuri. Head to head inafanya kazi kwenye mechi zote mbili, ndio anaangalia head to head. Lakini mkiwa mcheza mechi moja pale wanaangalia goal difference. Ndio itakayebeba goal difference. Ndio maana amekaa juu Belouizdad. Yanga angekuwa na magoli mengi angekaa juu. Wasingeangalia head to head kwanza mpaka wangecheza mchezo wa pili huu, ndio hapo wataangalia mlipokutana, maana yake home and away nani kavuna magoli mengi. Kwa Yanga anatakiwa sasa, kwa sababu itakuwa mpango ni huo head to head. Hii mechi dhidi ya Belouizdad isiyo tu ya ushindi tu peke yake wa goli moja, au sio tu kwa ajili ya kuchukua alama tatu. Utapata alama tatu, lakini fahamu na mchezo mwingine mbele mgumu ugenini dhidi ya Al Ahly. Sawa mzuri. Sasa ili kujihakikishia nafasi mpaka Yanga anatoka hapa na kwenda Misri ni kumfunga Belouizdad either kuanzia goli tatu na kuendelea. Kuanzia goli tatu, manake ukifunga kuanzia goli tatu na kuendelea itakufanya wewe ule mstari wa head to head ukufeve. Mfano, akifunga goli tatu itakuwa ni goal difference. Utakuja hapo kwenye nini? Kwenye goal difference. Shaba mzuri. Akifunga goli nne itakuja kwenye head to head. Kwa Yanga atakuwa advantage ya magoli manne kumfunga Belouizdad, yeye kafungwa matatu. Kwa Yanga hapo anakuwa na advantage kwamba kamfunga goli nyingi nyumbani kwake na kusonga mbele. Kwa maana akishinda goli nyingi Yanga atakuwa na pointi 8. Kwa akitoka hapo kwenda Misri aendi na pressure yote, anakwenda kwamba tayari nishaqualify. Sababu Belouizdad hata mfunga goli ngapi yule nani leo huyu Medeama hato kuweza kusonga mbele, kwa sababu kwenye head to head Yanga amemzidi Belouizdad. Kwa hiyo sasa hapa ndio natakiwa uoneshe. Ukitazama unaona kama ni ugumu. Mwarabu mfunge goli 4 ni ugumu. Sasa ili uwe mbora sasa hapa ndio pa kuonesha.
Kile ambacho watu wanachokiona ni kigumu sasa, ile 5G ile ikafanya kazi hapa, mnara ukasomea hapa, zile pointi tatu zile zikachukuliwa hapa. Ukishindwa hapa sasa, kutoka na uwalakini mwandishi ama mchambuzi anaposema Yanga ni timu bora, Msema nzuri eh? Sasa ili Yanga iwe ni timu bora, ndio hatua kama hizi, michuano kama hii unadhihirisha ubora wako. Hata mpinzani anapokuzungumzia sema jamani, kweli tunasema, lakini mpinzani wetu sasa hivi ana timu bora, kwa sababu umefanya kitu ambacho watu wengi hawakukidhania. Kwa hiyo ni hilo tu kwa Yanga, wanatakiwa wakaoneshe ukubwa wao, wakaoneshe ubora wao katika mechi ya Jumamosi.
Striker limeanza kufungua kitabu cha magoli pale Jangwani. Pengine hii pia ni mechi ya kwenda kuonyesha kwamba hakubahatisha dhidi ya Polisi Tanzania na kwenda kuanza sasa shughuli rasmi.
Ukishakuwa mshambuliaji, yani ukishakuwa mshambuliaji kama mfano wa yani kama vile Gwede ama mshambuliaji yote yule, watu wanachohitaji ni magoli na watu hawaangalii magoli umefungaje mama. Wanachotaka mpira tu uingie nyavuni. Kuhakikisha wewe umefunga kwa kichwa, umefunga usiku wa kifua, mpira umekugonga, madhali tu mpira mwisho umetoka kwenye mwili wako wewe, watu ndio watakuimba jina lako. Nataka uangalie hapa nilipotoka alikuwepo nani? Alikuwepo mtu fulani. Walimuimba kwa ajili gani? Walimuimba kwa ajili ya kutumbukiza tu, hakuna kingine. Sasa natakiwa mpaka viongozi wamefanya kukusajili, maana kuna kitu wamekiona kutoka kwako uko ulipotoka. Sasa kile kitu unatakiwa uje ukioneshe. Sasa kwa bahati mbaya ukija ukakuta sasa yale matarajio ya wengi na yako mwenyewe kwa mwanzo mwanzo yanakuwa magumu, lazima yakutoka katika mchezo eh. Ndio chomkuta Gwede. Tofauti na nzee, mfano ule Jobe alikuja tu akafunga goli, ilimjengea confidence. Ule Fred mechi ya pili akafunga, ilimjengea kidogo. Gwede amestruggle sana, ni mechi kama takriban 5 hajafunga goli. Ya sita akaja akafunga. Na ukiangalia kama mtu ambaye anafanya hivi ni kama ile jamaa sasa nimeondoa uzito sasa. Nimepunguza mizigo kidogo at least.
Kama ni majini.
Nimeondoa sasa. Sasa hiyo kidogo yale magoli mawili ifuata story za kwenye mitandao zisiwe mbaya. Sababu uzuri alipata bahati moja, story za mwanzo watu walipenda mikimbio yake, tachi zake, story za mwanzo. Kwa hiyo walipitisha kwamba ni mchezaji mzuri mwanzo. Sasa kuwa striker hatari ni kufunga magoli. Ehe, sasa baada ya kufunga magoli mawili haya, kwa watu kidogo ile pressure imepungua, wameona kwamba anaweza kuwa ni striker hatari. Sasa hapa watu ndio wanakupa muda sasa. Ikiwa tayari ushaonesha kwamba una kila kitu na pia unaweza kufunga. Kwa hiyo hata ukiperform vibaya watu wanaamini kwamba wewe uwezo unao wa kufanya hivyo vitu. Isipokuwa tu leo form sio nzuri. Kwa hapa watu wanakupa muda ikiwa tayari ushaonesha kile ulicho nacho. Ndio maana nataka yule Mayele kwanza akakaa mechi 5 afungi. Ama nimsema kwa sababu alishaonesha nina kitu gani ambacho naweza nikawapa. Kwa nafikiri zile goli mbili ameonesha yeye mzuri wapi, ameonesha kwamba anaweza kufanya kitu gani na watu wamepata imani. Kwa ni jambo ambalo la kumsubiria, sio jambo la kusema atafanya maajabu ndani ya miezi miwili au miezi mitatu. Kwa sababu dirisha dogo na alipotoka huko hakuwa anacheza mechi, yaani hakucheza mpira muda mrefu. Kwa maana lazima taratibu taratibu ataingia katika mfumo. Na Yanga ukiangalia hawana pressure kwa sababu wachezaji wao wengi ambao walioacha dirisha dogo hawakuwa tegemezi. Wategemezi bado wapo. Kwa hiyo hata mfano wasipofunga Gwede, wapo ambao wanaweza kuendeleza jahazi ambalo likafika juu. Kufunga mechi 5, lakini Yanga amechukua alama 3 nyingi, si ndio? Maana yake ingekuwa sasa klabu inategemea wewe ndio mfungaji wetu, kulikuwa kuna wakati mgumu. Kwa hiyo nafikiri, naamini na nilichokiona anaweza kuja kuwa gumzo zaidi baadaye.
Momo kuna Okra pia ni kama vile ameanza kuonyesha vile ambavyo watu walikuwa hawajaviona wakati yupo kule upande wa pili.
Mchezaji kwanza anatakiwa awe mzuri tu. Yaani wewe unaposajili siku zote sajili mchezaji mzuri. Kwa performance wewe iache. Hiyo performance mara nyingi haitabiriki. Kwanza mtu hujui tu ule mpira. Kuperform ni jambo ambalo linahitaji, ina take time. Wapo ambao wanakuja na click hapo hapo. Hii ni tabia ya mtu. Sababu hata sisi wanadamu kituweka hapa, leo nikupe mfano tu. Wewe kila mtu ana tabia yake. Kuna mtu ukimchukua ukimpeleka kwa mfano akashindwa kwa watu, siku hiyo hiyo atamzoea. Yaani siku hiyo mcheshi atacheka kitu, siku hiyo utamjua tabia zake zote. Kuna mwingine ata take time. Atakaa hivyo utamwona kama huyu mpole, baada ya mwezi kumbe unaongea kiasi hichi.
Ushafahamu mzuri, kumbe tayari sasa tabia yake ishaanza kuonekana baada ya muda mrefu. Kwa hata kwenye mpira ipo namna hiyo. Kuna mtu ambaye anaweza akaja akarecover hapo hapo. Kwa mtu anaweza akaja aka take time. Kwa mtu anaweza akaja akachoka kidogo, zingine wiki mbili, mwingine wala mechi tatu, mwingine mechi nne, mwingine zingine msimu mzima. Msimu mpya ndio akaona, hey, kumbe jamaa striker huyu. Ushafahamu mzuri. Kwa hiyo ni football ni swala ambalo halihitaji uharaka zaidi kwa mchezaji. Wanatakiwa mchezaji mzuri, ushamjua Okra ni mchezaji mzuri. Simba alionyesha kitu fulani. Kwa hiyo amini kwamba hata kama asipo perform, mwache kwanza. Amini kwenye kiwango chake kile ulichokiona kwamba anaweza kukufanyia kwa siku za mbeleni.
Mama, mimi nikushukuru sana.